No matter what, no matter what ni neno ambalo Harmonize ameamua kulishindilia leo kwenye posti ambayo imeacha maswali mengi sana kwa mashabiki zake, ikiaminiwa ya kwamba huenda likawa ni penzi jipya kati yake yeye pamoja na Feza Kessy. Utakumbuka hivi karibuni ziliripotiwa taarifa za kwamba Harmonize ameachana na Kajala ambaye alikuwa ni mpenzi wake, na watu wakawa wanatamani kujua sana Harmonize ataanzisha penzi jipya ama atarudi tena ama itakuwaje. Sasa wakati hayo yakiendelea, Harmonize pia akaendelea kuposti vitu ambavyo vikawa vinaacha maswali sana mtandaoni, kwani alikuwa akionyesha kwamba kama kuna mtoto wa mtu hivi anataka kumfanya kuwa boss lady. Yani Harmonize kwa mapenzi ambayo amekuwa akiyafanya kwa watoto wa kike, yani akimpenda mtu anamzawadia, anamfanya kuwa mwanamke tajiri, anamfanya kuwa mwanamke wa heshima. Basi akawa anaashiria kwamba kuna mwanamke mwingine ambaye anahisi kama anataka kuwa boss lady hivi kupitia yeye. Kwenye posti ambazo aliposti, mojawapo aliposti ma Range Rover mawili, afa akaandika kuna mtoto wa mtu anataka kuwa boss. Umeelewa eh? Sasa akiandika yale maneno na huku akiashiria kwamba huenda hivi karibuni kama angemnunulia mtu Range Rover hivi ambaye ni mtoto wa kike, kwa sababu hata kwa Kajala alifanya hivyo, tuliona ile Range 1 ambayo ni Kajala 1 na Kajala 2, si ndio? Sasa na hivi kanasemekanika kwamba kuna mtu mwingine kampata, ila kujulikanika ni nani ambaye angeweza kumfanyia hayo yote. Sasa kwenye posti nyingine zilizofuata ambazo Harmonize aliposti, alikuja aliposti video, aliposti posti inaonyesha kwamba kuna video mbili angeziachia siku ya leo, ambapo katika video hizo ni za ngoma zake, yani nyimbo zake ambazo anataka kutoa. Ina maana anataka kutoa nyimbo mbili ambapo zote ni video. Watu wakawa na shauku ya kutamani kujua ni nyimbo za namna gani na zinaanzaje 2023 yake kwa namna hiyo, atatoa zitakuwa hit song ama vipi. Lakini wakati haya yakiendelea, posti nyingine ambayo ameiposti muda mchache siku ya leo, aliposti video ambayo inamuonesha Feza Kessy akiwa amelalia kwenye kochi, huku yeye Harmonize akimpaka rangi, afu ile Feza ndo anamrekodi anajisnap yeye, afu anatuonyesha Harmonize. Video fulani limejaa kimahaba mahaba, alafu kisha akaandika love is gamble, yani mapenzi ni kamari fulani hivi, na kuambatanisha emoji mbili za love. Sasa hiyo video ikaendelea kushtua watu wengi. Sasa baada ya hiyo video, Harmonize akaja akakandamiza na posti ambayo haikufikisha lisali moja, lakini ilikuwa tayari na comment zaidi ya 2000. Posti ambayo inamuonyesha picha tofauti tofauti akiwa yeye na Feza Kessy, yani akiwa kwenye ufuko hivi, beach fulani hivi, na yeye Feza Kessy akiwa amevalia nguo zile za beach, na yeye Harmonize akiwa amevalia nguo ya beach. Kwa hiyo akiwa amekaa kwenye mapozi fulani ya kimahaba, mara Feza amemshika Harmonize mguu, mara Harmonize kacheka, mara nini, alafu Harmonize akaandika ile caption ya no matter what, huku akimmention Feza Kessy na emoji za love. Imeshtua wengi, wengi wakaja kwenye comment pale chini wakiandika hisia zao, na nikaona Mario akaja akacomment pale pale akaandika no matter what, afa akacheka. Lakini Motra the Future akasema kufika ndo lengo, tutaendaje haijalishi. Posti nyingine ambazo ni page za watu tofauti tofauti, akiwemo Jema Udako akasema Harmonenga ulinimiss, naona tukutane kwenye page yangu, mimi ndo naingia location hivi. Lakini wengine wakaja akasema kuoga na kurudi soko, mtu na mtu wake. Wengine wakaja akasema wewe sio Makonde ni Mngoni. Lakini mwingine akaja akasema kwamba umetop up, Feza ni kinanda. Huyo ni Kamanda Mzee Mkavu. Lakini Skulls akaja akaandika wanangu. Mwingine akaja akasema bro usisahau magari yetu. Sasa sijajua alikuwa anamkumbusha zile gari ambazo alimpa Kajala ama vipi. Lakini mwingine akaja akasema naam, ndio inavyotakiwa ku move on. Ni baadhi ya comment za watu tofauti tofauti ambao walikuja wakacomment kwenye hiyo page Harmonize kupitia kile ambacho alikiposti. Maswali ni mengi, inaweza ikawa ni penzi jipya ama ni sehemu ya picha ambazo zinahusisha project ambayo ameifanya Feza Kessy pamoja na Harmonize. Harmonize si alisema na video mbili, huenda kwenye hizo video mbili moja hapo Feza Kessy kaonekana ama kahusika ama imekaaje. Issue ya kimapenzi ama imekaaje, ama kwenye video yupo na kwenye penzi yupo. Hayo ni maswali pia ambayo nina imani hata unajiuliza. Kana mimi, kana Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox, utapata majibu hapa hapa. Ni penzi ama ni nini? Hii hapa ni Ayo TV ENT.